Na kaunti hiyo Marsabit inaendelea kabiliwa na athari kali za ukame unaoendelea nchini.
Hii ni baada ya miaka 4 bila mvua. Jamii sasa zimeachwa kutegemea msaada wa chakula ambao wanasema kwamba hawatoshi wao na familia zao.
Jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Martin Mwangi, bila dalili wazi ya mwisho wa tishio hilo, mashirika ya kibinadamu sasa yanaomba msaada zaidi kutoka kwa wafadhili ili kuokoa maisha.
Katika jangwa hili la North Horr, kaunti ya Marsabit, kundi hili la ngamia linapasua njia likitafuta maji na malisho. Na katika harakati ya kuzunguka, baadhi ya wanyama hawa wamepoteza maisha yao, huku mizoga yao ikiachwa ovyo kuwafaidi wanyama wengine. Jamii hapa zimewachwa kuwategemea wahisani. Katika mahali pa kupata chakula cha msaada, Yatani Dida ameketi miongoni mwa watu wengine chini ya joto kali akisubiri chakula. Hii ndiyo njia yake ya pekee ya kujikimu kwa sasa kutokana na ukame mkali katika kaunti hiyo. Wakati alipokuwa na nguvu zaidi, alikuwa akiuza kuni, lakini kwa sasa amebaki tu kutegemea msaada kutoka kwa mpango wa chakula duniani WFP. Hata hivyo, anasema kuwa chakula hicho hakimtoshi yeye na familia yake.
Sagaleen tun yoo silaa mana kiyya callaa
Ikiwa chakula hiki kingegawanywa katika boma yangu pekee, kingetuwezesha kuendelea kwa miezi.
nyaate
Lakini ninaishi miongoni mwa watu wa kijijini ambao ni maskini kama mimi.
ammoo namni beelaa harka kiyya
Sijihisi vizuri kwa vile majirani wangu hulala njaa. Kwa hivyo, wakati ninapogawiwa chakula hiki kinadumu kwa siku kadhaa pekee.
taaboo qabu harka kiyya kaan dhufee duuba ijoollee qabu taaboo qabu
Yatani anasema kuwa jamii za hapa zina imani katika moyo wa kugawana, na anapofanya hivyo, chakula kidogo cha msaada anachopokea kinapungua. Kwake, hangefurahi kumtazama ndugu yake akifa kwa njaa. Kundi dogo la mifugo ambalo mumewe alikuwa akimiliki kwenye kipande cha ardhi huko Saku lilifagiliwa na ukame kabla ya yeye mwenyewe kufariki. Alilazimika kuuza kipande cha ardhi na akatumia mapato kujenga chumba cha kuishi.
an danda'ee hin bitadhu. Ammoo wanni gaaf durii
Siwezi kumudu chakula cha msingi cha mahindi na maharagwe, kwani kilo moja ya bidhaa hizo imepanda. Kwa kweli, leo hata sijaandaa chochote.
50 beektaa ammatti sana.
Huka Duba mwenye umri wa miaka 59 pia yuko kwenye foleni hapa kupata msaada. Kazi yake ni kuchunga mifugo wachache ambao wamenusurika, na kama anavyosema, pia wao wanahesabu siku. Kwa muda wa miaka 4 wamekuwa wakishuhudia wimbi la joto kali ambalo limekuwa likigharimu mifugo wao. Mara moja liliua mifugo wachanga huku likichoma mimea. WFP imekuwa ikizisaidia jamii za hapa ili kuepukana na athari za ukame, ikiwa ni pamoja na kusaidia vituo vya afya katika matibabu ya utapiamlo.
I have been going round Marsabit County, and what I've been observing are dry water points. I have also observed depleted pastures, emaciated livestock, and even dead carcasses of livestock. I have also seen increased number of people turning up in health facilities to be enrolled in the nutrition programs.
WFP imeweza kuwafikia tu takriban watu 100,000 kutoa usaidizi wa chakula pamoja na uhamisho wa fedha kaunti za Isiolo, Samburu, Marsabit na Turkana. Watu 500,000 wanalengwa katika kaunti 12 zilizoathiriwa zaidi. Kaunti hizo ni Marsabit, Wajir, Mandera, Turkana, Isiolo, Garissa, Samburu, Tana River, Baringo, Kitui, Kwale na Kilifi. Serikali ya Marekani kupitia shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID imechangia shilingi bilioni 23.4 kusaidia shughuli za WFP nchini Kenya. Kulingana na ripoti ya mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame NDMA ya mwezi Septemba, Wakenya milioni 4.3 watakuwa wakihitaji chakula kutoka Oktoba hadi Disemba.
Zaidi ya watu 700,000 wako katika viwango vya dharura. Aidha, inakadiriwa kuwa watoto 942,000 katika umri wa kati ya miezi 6 na 59 na wanawake wajawazito zaidi ya 100,000 kote nchini wana utapiamlo na wanahitaji matibabu ya haraka. Martin Mwangi, NTV.